Voice au sio bana, kwenye tuzo za Trace.
Amevaa kopa jeusi.
Bana, hii inaitwaje hii kakaangu hii?
Hii inaitwa London Style.
Labda
London style.
Yo.
na pale nilikuwa namsikia anasema eti designer katoka Paris.
Kina Central Cee fulani hivi. Acha.
Tumeoda designer kutoka Paris. Ujue uzuri Wasafi ni taasisi kubwa.
Bana.
Ina hela. Unajua wasanii wa Wasafi wote wana hela. Kwa niwaambia pale, ulisikia niwaambia sio fedha nyingi, ni milioni 3 hii.
Nakubali. Milioni 3 hii koti peke yake.
Milioni 3.
Aha, iliodwa milioni 3 hii.
Ehe.
Sema hii mbona kama puto, nikibonyeza hivi ni kama
Eh.
Sasa
hii unajua ukiingia kwenye maji uzami.
uzuri material zake ni tofauti na sisi. Unajua hata ukigusa leather yake kama ni mtaalam ni tofauti, ukiangalia materials kwa ni tofauti kidogo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo by the way ni katika kuonesha utofauti. Mimi niliambia Tanzania toka siku ya kwanza natambulisha, mimi napenda sana fashion.
Mhm. Eh.
Kwa hiyo chochote ambacho naona mimi kinaniruhusu kufanya kwenye fashion naweza kufanya.
Ah.
Sometimes sio lazima utokee tu mzuri au umependeza, sometimes unatakiwa utokee unique.
Mm.
Mtu akikuona unaona imekuwa kama kivutio, baadhi ya wazungu wanaomba picha.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo atakuwa uonekane.
True.
Sisi tumekuja kuwakilisha taifa, kwa hiyo kinamna yote taifa lazima lionekane. Kwa interview kubwa, so unaona kama hapa tupo.
Eh.
Kwa hiyo mimi napenda sana utofauti, napenda sana fashion.
Aha.
Kwa hiyo ningependa tu niwaambie Watanzania wenzangu chochote kinachohusiana na fashion mimi nafanya.
Mm. Eh, unaishi nacho.
Designer wako anaitwa nani?
Mzee aliagiza kutoka, nikwambia katokea Paris.
Ah. Ah.
Kama kanga tumetokea tofauti, hata ukimwangalia Romy Jons katokea tofauti. Kuna designer kama 10 kwa mzee pale tumefungia.
Eh. Acha. Hao wametoka Tanzania.
Paris.
Wanne wametokea Paris, 6 ma designer wetu wa Tanzania.
Ah, Paris. Aha. Ah, wa Bongo.
Yeah.
Kwa nini kopa jeusi umeachwa?
No, mimi napenda fashion. Kwa hiyo nimependa kitu tofauti.
Mm.
Kwa hiyo nimeona huu ni utofauti, sija target mapenzi wala mahusiano.
Kwa hiyo kama hii ni milioni 3 peke yake.
Show yako, aha.
Unahisi outfit yote hii inakuwa imekosa shilingi ngapi?
Unataka kumuuliza hii suruali ya kitambaa sidhani kama ya designer wa Paris.
Ah, zote.
Ya designer wa Paris?
Huyu mbongo.
Hii papa, hii alinishoneshea full. Unaona hii ina shati na kila kitu.
Eh.
Papa.
Alinishoneshea jumba lake ili full pamoja na kila kitu, tie nini.
Eh.
Ni mpaka 800,000 tu.
800,000.
Kina si bei ya kawaida, ndio tunashonesha kila siku.
Nakubali.
Mguu hapa sema ka 250 300.
Eh. Eh. Eh.
Hapa.
Noma.
Yeah, very.
Mara yako ya kwanza kufika kwenye tuzo za Trace usiku wa leo, unaona wasanii wengi wataperform and of course ni nafasi kwako kwa sababu obviously inshallah inayofuata ni wewe pale.
Yeah, sure.
Yeah.
How do you feel? Nini ambacho kimekuexcite zaidi?
Kwanza ningependa niseme nimechukua hii sehemu kama sehemu yangu ya mafunzo ya kujifunza the way kama ulivyosema, kesho inawezekana ikahitajika D Voice, natakiwa nifanye nini.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuja kuchukua uzoefu kwa brothers tofauti tofauti, lakini pia nimekuja kupata burudani, lakini pia all in all ni katika kutazama namna ya muziki wetu Afrika unavyokuwa na East Africa kwa ujumla.
Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo mimi nachukua kama ni sehemu ya platform kwangu ya kukua, sababu leo hii nimekutana na watu ambao sifahamiani nao, tumefahamiana hapa.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
Kuna watu wengine hatukuonana, tunaonana hapa.
True.
Kwa hiyo by the way nachukua kama platform ya ukuaji wa sanaa yangu. Kwa hiyo naheshimu sana, nimependa sana, ni kwangu ni kama ndoto kuwepo hapa, kwa sababu sio kila msanii kaalikwa hapa.
Yeah. Mm.
Kwa kwako umealikwa hapa na nina access ya kupita, kuingia, kutoka, sio jambo dogo.
Yeah. Noma sana.
All the best.
Thanks.
Tisha mwanangu, au sio? Bless you, man.
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life!